Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya jana usiku wa saa 5 timu ya Simba Sports Club umefanikiwa kumtambulisha mchezaji mwingine anayefahamika kwa jina la Nelson Okwa. Mchezaji huyu ambaye alikuwa akihudumu katika timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Kama tunavyoikumbuka timu hiyo Rivers United ya nchini Nigeria ni miongoni mwa timu ambazo zilikutana na timu ya Young African katika michuano ya kimataifa, yani klabu bingwa, katika msimu ambao umemalizika, msimu 2021-2022, na timu hiyo ikaiondosha Young African katika hatua ya preliminary round, ile hatua ya awali, huku ikiwa timu hiyo iliondoa Young African wakiondoa Young African kwa aggregate ya 2-0. Tukikumbuka kwamba mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga walikubali kichapo cha bao 1-0. Kisha mchezo wa marejeano ambao ulichezeka nchini Nigeria, timu ya Rivers United walipata ushindi wa bao 1-0. Nadhani kama unakumbuka katika mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Rivers United, Nelson Okwa alisimama kama nahodha na alisaidia timu hiyo kuweza kupata ushindi kisha kufuzu hatua inayofuatia. So nadhani nikisema hayo nitakuwa nimeeleweka kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri hata kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba Sports Club kufanikisha dili hili na kumtambulisha moja kwa moja usiku wa saa 5 Nelson Okwa kutoka Nigeria na Rivers United, basi huu unaweza ukawa ni usajili ambao ni bora kabisa. Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao, na hapa ikiwa imebakizwa nafasi moja tu ya usajili ambao wanataka wautambulishe muda wote kuanzia sasa na kukamilishwa kwa idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, kwa sababu idadi ya wachezaji watatu ambao wataondolewa ishafahamika. Inafahamika kwamba kiungo mkabaji Tadeo Lwanga mwenye uraia wa Uganda naye ataondolewa, lakini pia kuna mshambuliaji Meddie Kagere ambaye mwenye uraia wa Rwanda, lakini pia na Chris Mushimba Mugalu kutoka upande wa DR Congo. Hawa ni wachezaji watatu ambao wataondolewa kikosini wakiwa ni wachezaji wa kimataifa, huku Simba wakiwa wameongeza wachezaji wawili baada ya muda fulani na bado mchezaji mmoja kukamilisha idadi ya wachezaji wa kimataifa. So siku ya jana Simba Sports Club waliweza kukamilisha usajili na kumtambulisha moja kwa moja Nelson Okwa akitokea Rivers United ya nchini Nigeria. Usajili huu umekuwa ni wagumzo kidogo kwa sababu mchezaji huyu ametambulishwa saa 5 usiku. Ni mfumo ambao timu ya Young African waliutumia kutambulisha wachezaji wao. Kwa hiyo wengine wanasema mbona Simba nao wameiga staili ya kutambulisha wachezaji usiku. Huyo ni Haji Sunday Manara anasema Makolo hawana jipya, kila jambo linalofanyika Yanga nao wanaiga, si walisema hawatambulishi wachezaji usiku, yani ule muda wa kusubiri kula daku. Je, imekuwaje Nelson Okwa Nigeria kutoka Rivers United anatambulishwa usiku, tena usiku wa saa 5? Ndo hayo ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, na hii ndo Bongo One Media. Usiache kusubscribe kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha weka alama ya kengele ili uweze kupata habari zote kwa uharaka zaidi. Una maoni yapi katika usajili huu? Unaupa big yes au big no? Na we ni shabiki wa timu gani ya hapa Tanzania? Ni Simba, Yanga na Mungo au nyinginezo? Basi share katika upande wa comment na tuambie unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani. See you next time. Bye bye.